Ulivyokuwa ni kama ifuatavyo. 2020 hadi 2021 barabara ya Kyamukami kufunguliwa kilomita 3 ni milioni 30. 2022 hadi 2021 ujenzi wa sekondari Nyang'ombe, nguvu kazi za wananchi milioni 81 na laki 8. Mchango wa mbunge, mfuko wa mbunge milioni 3 laki 5. Halmashauri milioni 2, mchango wa diwani ni laki 2. Serikali kuu walileta milioni 12 laki 5 katika ujenzi wa nini? Wa shule ya sekondari Nyang'ombe. 2021 hadi 2022 matengenezo ya barabara ya Nyamagaro Nyang'ombe milioni 50. Ujenzi wa kituo cha afya milioni 500, na ujenzi huo umefikia asilimia 90. Nguvu kazi za wananchi kwenye ujenzi huo ni milioni 28, na kituo hicho kilishazinduliwa na mbio za Mwenge mwaka wa 2022 na ndugu yetu Gararuma. CCM oye! Tatu, ujenzi wa shule mpya ya Bugendi Sekondari tulipata milioni 640 kutoka serikali kuu, na fedha ambazo tumekwisha kupokea ni milioni 440. Ujenzi wake umefikia asilimia 85 na tayari shule hiyo imefunguliwa, inafanya nini? Inaendelea na kazi. Tulipokea milioni 16 kwa mwaka huo, ujenzi wa matundu 24 vyoo vya shule ya msingi Nyang'ombe au Bugendi B. Tulipokea milioni 40 ujenzi wa vyumba vya madarasa katika shule ya msingi Nyang'ombe, na ujenzi huo ulifanya nini? Ulikamilika. Mwaka wa 2022 hadi 2023 tulipokea tena milioni 100 katika shule ya sekondari Nyang'ombe kwa ujenzi wa vyumba vine vya madarasa. Ujenzi ulikamilika. 2023 2024 tulipokea shilingi milioni 50 Nyang'ombe shule ya msingi kwa vyumba vya madarasa viwili na ujenzi ulikamilika. Tulipokea shilingi milioni 1 kutoka mfuko wa jimbo kwenda shule ya msingi Kyamukami katika upauaji. Mchango wa diwani, simenti na misumari 170,000 katika shule ya Kyamukami. Nguvu kazi za wananchi katika shule ya Kyamukami katika madarasa mawili ilikuwa ni milioni 6. Ujenzi wa shule mpya kwa mwaka wa 2023-2024 Nyabigiga Mwarango, mchango wa wananchi ni milioni 8 laki 7. Mchango wa diwani 215,000. Mfuko wa jimbo 300,000, milioni 3 na laki 5. CCM oye! Tulipokea mradi wa inchi 28 unaotoa maji Rorya kwenda Tarime ambao uko katika kijiji cha Nyang'ombe eneo la Mingwa. Ni mradi wa bilioni 1 milioni 300 na laki 5. Ujenzi huo uko asilimia 15. Ndugu zangu, kama mnavyokumbuka, mradi huu ni mradi ambao mnakumbuka tulianza kwenye awamu ya kwanza wa 2015 mpaka 2020 ukawa haujazaa matunda.
Lakini ilipofika 22 23, huo mradi neema ya Bwana imetokea tena. Ni mradi ambao unakuja kutusaidia sana kupata maji safi na maji nini salama. Tutaondokana na vichocho, tutaondokana na kutapika damu, tutaondokana na magonjwa yanayotokana na maji machafu yasiyokuwa masafi utakapokamilika. Na ni mradi ambao umeanza kuajiri vijana wetu kuweza kupata kipato cha ajira ndogo. Kwa hiyo ni mradi ambao unatupasa kuusimamia vizuri. 2024 2025 tumepokea milioni 87 na laki 5 katika shule ya sekondari ya Nyang'ombe kwa ujenzi wa vyumba 4 vya madarasa. Ujenzi unaendelea huko 80% na nguvu kazi za wananchi zilikuwa ni milioni 8 na laki 4. Pia tumepokea shilingi milioni 3 kutoka mfuko wa jimbo kwenda kukarabati shule ya msingi Bugendi A, na tayari mwalimu amesimamia ukarabati unaendelea vizuri. CCM oye! Kwa hiyo naposoma haya ujaribu kuangalia kule nilikokuwa nimesema hela za mfuko wa jimbo zimekuja milioni 11, ujue ndizo hizo nazosoma huku. Pia tumepokea shilingi milioni 30 kwa ajili ya kukarabati mwalo wetu wa Nyang'ombe. Ule mwalo kibajeti ni milioni 57 ambao tumefanyia bajeti, lakini fedha ambazo zimekuja kwa mapato ya ndani ni milioni 30. Kwa hiyo tayari wameanza kutangaza wazabuni kuweza kuomba na kuleta vifaa pale ili ule mwalo ukarabatiwe ukae vizuri. Kwa hiyo ni jicho lenu kama wajumbe wa mkutano mkuu na halmashauri kuu kuangalia utekelezaji wa ilani ya nini ya Chama cha Mapinduzi. Hivyo basi, ukiangalia miradi hiyo ambayo tumetekeleza au nimesimamia utekelezaji wake, ndio unaleta thamani ya shilingi bilioni 3 milioni 13 na laki 9 na 60. CCM oye! Pamoja na hivyo bado katika mapato ya ndani tunaambiwa 10% kuja kwa vijana, wakina mama na watu wenye mahitaji maalum. Sasa katika kata yetu tumeweza kunufaika namna gani na asilimia hiyo 10? Katika asilimia hiyo 10, vikundi ambavyo vimekopeshwa kwenye kata yetu kiko Bugendi kilikopeshwa shilingi milioni 2. Kikundi kingine chenye mahitaji maalumu kiko pale Nyangabo kikiwa kimesimamiwa na ndugu yetu Ibrahim Bonye, walipewa milioni 2. Pia kuna kikundi cha kina mama kiko kule Kyamkami, wao walikopeshwa milioni 5. Kikundi cha vijana wanaoshona viatu kikiongozwa na kijana wa ndugu yetu marehemu Magesa walikopeshwa milioni 5. Kwa hiyo kiangalia katika vikundi vilivyoko katika kata ya Nyamagaro, Vimeweza kukopeshwa milioni 10 na ngapi? 14. CCM oye! Kwa hiyo hakuna mahala ambapo utasema kwamba ilani ya Chama cha Mapinduzi haijafanya nini? Haijatekelezwa. Ilani imejaribu kugusa utekelezaji huo. Pamoja na hivyo, kuna vikundi vitatu ambavyo tunategemea kwamba katika utaratibu ambao waziri mkuu ametoa wanakwenda kupewa hizo fedha. Walishaomba na walishapitishiwa. Wakati wanapitisha ndio waziri mkuu kupitia bunge wakastopisha utoaji wa nini wa fedha hizo. Lakini hivi karibuni ametamka kwamba ni vyema sasa vikundi vifanye nini? Vikopeshwe. Hivyo basi sasa muangalie upotoshaji wa watu. Wanasema kwamba CCM haifanyi nini kitu chochote. Wanasema mbunge hajafanya kitu chochote. Wanasema mama hajafanya kitu chochote. Wanasema diwani hajafanya kitu chochote. Je, nyinyi wajumbe wa mkutano mkuu mnaafiki? Kwa hiyo mafiga matatu yamefanya nini? Yamefanya kazi, sio? Na yanaendelea kufanya nini? Kazi. Kwa hiyo ni vyema tusimame na sauti ya pamoja. Mtu akikuuliza kwamba mmefanya nini CCM, waambie hivi, nenda pale Bugendi shule ya sekondari milioni 640 ambazo zimetolewa tayari, shule iko nini? Iko pale, wanafunzi wanafanya nini? Wanasoma. Wakisema CCM imefanya nini, waambie Nyang'ombe sekondari iko pale, CCM imefanya nini? Kazi. Wakiuliza waambie kituo cha afya kiko pale kinafanya kazi. Tunaanza kujikomboa, safari za kwenda Shirati zinakwenda kupungua. Tukishaweka milango sasa, hakuna mama kwenda wapi? Shirati. Na nategemea kwenye mwezi huu wa 8 mpaka wa 9 milango tunakwenda kuweka. Operation zote za kina mama zinafanywa wapi? Hapa. Damu itaongezewa wapi? Hapa. Kama utakuwa na matatizo ya hernia, appendix, vyote tutafanywa wapi? Hapa. CCM oye! Nyamagaro oye! Nyamagaro oye! Sasa watu wanaposema diwani hajafanya kitu chochote, waambie hapana. Diwani amefanya na anafanya. Waambie Chama cha Mapinduzi kinafanya na kinafanya. Kwa hiyo tusije tukadanganywa tukapokonywa. Waambie mradi wa maji huko pale, mnajua nilikanyaga kwenda Dar es Salaam kwa ajili ya kutetea nini? Maji. Na maji yakaja, nikapata mbunge ambaye pia anakubali kushirikiana na mimi, tumeleta nini? Maji. CCM oye! Kwa hiyo tuna sababu zote za kujivunia chama chetu. Naposema nguvu kazi, nguvu kazi nazosemea ni michango ya wananchi na wadau wote. Kweli wadau wametusaidia sana. Ukienda hapo ziwani, wadau wavuvi wametucontribute sana, wametuwezesha sana kuweza kujenga wapi shule ya sekondari hiyo. Kwa hiyo mimi niwaombe wajumbe mkutano huu tusimame imara katika uchaguzi ujao, uchaguzi wa wenye viti, tuhakikishe vitongoji wanashinda, tuhakikishe serikali ya kijiji tunashinda, tuhakikishe wajumbe wa serikali za vijiji ni wa CCM. Tusichanganye, tuhakikishe tunawapata wajumbe ambao wanakwenda kukisemea nini chama chetu. Nishukuru uongozi wa chama uliokuwa hapo, unatenda kadiri, unatukumbusha kadiri. Turudi tuwe umoja, tuwe timu moja kama wananyamagaro, tucheze mpira kama ule Yanga inayofanya nini? Tucheze.
Wa Yanga na Simba ndizo timu zinazoinua watu kwenye nini? Kwenye viti.
Sema Simba diwani. Wewe umetangulia kusema Yanga.
CCM oye! Simba oye! Yanga oye! Kwa hiyo ndugu zangu, ninaomba tumsemee rais wetu, tumsemee Dr. Samia Suluhu kiusahihi, tumsemee vizuri, na niwatahadharishe, acheni kuungana na vyama vingine vinavyosema maneno yasiyofanya nini, yasiyofaa. Wanaanza kuwaka maandamano kwamba maandamano ya vijana duniani. Nyinyi mlisikia wapi duniani wametangaza kwamba vijana waandamane? Lazima tuepukane na siasa za kutupoteza. Tusimamie maadili kamili ya chama chetu. Tusimamie siasa yetu kimsingi zaidi. Tumsemee mbunge wetu sahihi bila kuyumba. Huyo ndio yuko kwenye nini? Kwenye uongozi. Tumsemee mwenyekiti wa chama wilaya sahihi, ndugu yetu Ongujo wa Kibara. Ni mwenyekiti asiyetaka makundi. Kwa hiyo lazima tumsemee vizuri. Tunahitaji uongozi usiokuwa na nini? Na makundi. Tuvunje makundi. Tuepukane na wale wanaowaita wanasema kwamba tumesema sisi Nyancha tuna mbunge wetu. Lini? Sisi tunajua mbunge ni mmoja, Jafari Wambura Chege. Huyo ndio yupo mpaka 25 mpaka 30. Tuzidi kumwomba Mungu. Awali ya yote, ndugu mwenyekiti, mimi nishukuru sana serikali yetu, nishukuru sana uongozi uliopo katika kata yetu, nishukuru na wataalamu wetu sana. Kwanza sasa hivi Nyamagaro katika elimu ya msingi kwenye kata yetu tumepaa sana. Tumetoka tulikokuwa, tuko juu sana. Kwa hiyo tushukuru walimu wetu, wanafundisha vizuri. Wanafundisha vizuri. Mjaribu kufuatilia wanafunzi ambao wametoka Nyamagaro hapa kwenda high school. Utakuta wametoka wapi? Bugendi. Wametoka kwenye shule zetu hizi. Walimu wetu wanasimamia vizuri taaluma. Kwa hiyo tuwapongeze, tuwape nguvu, tuwape uimara. Chama rudini mkemee wazazi wanaokwenda kutishia walimu. Tukemee. Tuache walimu wafundishe, waelekeze maadili yanayotakiwa ili watoto wetu wasome vizuri. Chama ni waombe, sisitizeni wazazi ili watoto wetu wafanye vizuri. Ni vyema wapate chakula wapi? Shuleni. Shule ya msingi watoto wapate chakula pale. Shule ya sekondari watoto wapate chakula pale. Na tuungane tujenge bweni lile la wasichana ili watoto wetu wa kike wanaosoma pale Bugendi waweze kuwa kwenye bweni. Tukimaliza tuungane tuweke bweni hapa Nyang'ombe ili watoto wetu wa kike wasome wakiwa kwenye nini? Bweni. Ikiwezekana Nyabigiga. Nataka mwaka kesho Nyabigiga ichukue form 1. Niwaombe sana wajumbe wa mkutano mkuu na halmashauri kuu mlioko hapa. Chama tuungane kusemea ili Nyabigiga ifanye nini? Ikamilike ujenzi wake. Ichukue form 1. Kama tutapata majaliwa mengine, basi Kiamkami pia watakuja kujenga nini? Kwa sababu tunahitaji kila shule ya msingi iwe na sekondari yake ili watoto wasome kwenye ulinganifu mzuri. Ukienda Nyang'ombe ambayo ni Bugendi B, darasa la 7 si chini ya watoto 100 na kitu mpaka 200.
Mpaka 180 na kitu. Unafikiria je, hawa watoto wakiletewa na watoto wengine, mkondo mmoja utakuwa na madarasa mangapi? Lakini tukiwa na shule nyingi za sekondari tutawagawanyisha, hawatarundikwa kwenye shule moja. Kwa hiyo ni wasihi sana tuondoe umimi, tuondoe kusema kwamba mimi siwezi nikafanya maendeleo kijiji kingine. Hapana, tushirikiane tufanye maendeleo. Tuna mbunge anayehitaji tufanye nini? Maendeleo. Tuna rais anayehitaji tufanye nini? Maendeleo. Tuna diwani anayehitaji tufanye nini? Maendeleo. Tuna wenye viti wanaohitaji tufanye nini? Maendeleo. Ndugu zangu, wenye viti wangu wamejitahidi. Shida ni wananchi tulio nao. Inatufanya kuwa na lawama, lakini sio hivyo. Lakini nishukuru kwamba wananchi wetu wakiwa wamepata elimu nzuri wanaajibika kwenye nini? Maendeleo. CCM oye! CCM oye! CCM oye! Nyamagaka CCM oye! Basi awali ya yote mimi nishukuru sana katika taarifa hii, lakini nizidi kuomba katika Tanzania yetu palipo wananyamagaro ambao wako kikazi, wako kibiashara, wamejenga maeneo mengine, lakini wanafahamu walitoka Nyamagaro, ni waombe watunyoshe mkono ili tuweze kukamilisha nini? Maendeleo yetu.
Kituo cha ufundi cha World Changer Vision chenye usajili namba IAE mkwaju ASEP mkwaju 0876 kinawatangazia bado kinaendelea kutoa nafasi kwa watu wote ambao wako tayari kujifunza masomo ya ufundi kwa kozi mbalimbali zitolewazo hapa kama ufundi cherehani, saluni and beauty, yani mambo ya urembo yana fursa nyingi kwa sasa, lakini pia basic computer, computer repair and maintenance, computer graphics pamoja na secretarial course. Fomu za kujiunga bado zinapatikana. Unaweza kutembelea ofisi za World Changer Misitu, lakini pia World Changer First Aid Clinic. Fomu za kujiunga zinapatikana kwa shilingi 10,000 tu za Kitanzania. Kituo cha ufundi cha World Changer Vision kinapatikana Mugumu Serengeti, kata ya Morotonga. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kupiga namba hizi 0782 85 41 02 au 0782 59 94 65 au 0674 03 71 86. Wote mnakaribishwa.